मुझ में तू,
Okay.
तू ही तू बसा, नैनों में जैसे ख्वाब सा। जो तू ना हो तो पानी पानी नैना, जो तू ना हो तो मैं भी हूँ मैना, तुझसे मुझे सब अता।
Basi Jotuna Hoto Pani Pahani Neina inatukaribisha katika sehemu ya 257 ya Love and Secret, na hii ikiwa ni sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King himself, the King of Voice, the Baba la Baba.
तू जैसे सा, जो
Nambari ya kibusiness ikiwa ni 0713098636.
मैं भी हूँ
Nitafute kwa business zingine kutokea MVC Magic Voice Crew. Basi hii inaitwa Mayura, Mayura Kisura.
तू
Tayari ipo sokoni, jipatie nakala yako, na si mwingine aliyepita ni The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, Baba la Baba pa.
मुझ ही तू नैनों में
Basi bila ya kumaliza dakika, moja kwa moja ni kuchukua na nikupeleke katika sehemu ya 257, yani 257 ya mapenzi na siri.
ना हो तो
Hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo yako mule mule, yani mambo ni bulbul.
में तू, तू ही तू बसा।
Konfeti falan mı patlatsaydık?
Basi burudani ilikuwa imeishia hapa.
Karşılaştım ne kadar. Ama artık dönmüş.
Ozlem hajui nini ambacho kinaendelea, yeye anatabasamu tu baada ya kumwona Nedim. Anajua bado watu hao ni marafiki kama ilivyokuwa zamani.
Gördü biz.
Kumbe jamaa tayari ni traitor, yani bonge moja la msaliti, na amekuja ana jambo lake.
Masını bekliyorduk ama bizimki birdenbire
Anaambia labda pengine itakiwa tusherekee jamani, eh? Ni muda mrefu sana sijaonana na rafiki yangu Ali. Ali kama vile hana amani hivi, kwa sababu anamjua jamaa huyu, shughuli yake si ya kitoto eh? Ana shughuli nzito. Tunakuja kwa Vedat yuko ofisini na pilot aliweza kuja, anamwona Vedat akiwa amekaa hapo amejipumzisha. Ilibidi naye aje akae, lakini wakati anafika Vedat anaondoka. Vedat, unaenda wapi?
He?
Nini unafanya hivi lakini?
Vedat. Ne yapmaya çalışıyorsun oğlum sen?
Wapi unakoelekea?
Benken sen trip atıyorsun.
Kwa hiyo uhitaji kukaa na mimi kabisa?
Ama madem gideceksin,
Kwa hiyo utaondoka bila kuniangalia, si ndio?
sen git.
Wala hutaki kuzungumza chochote na mimi.
Bu arada Duygu'yla da aramız bozuk.
Mimi na Duygu tayari tumeshagombana. Haya, furahi sasa. Kapake ina. Paka ina ushelekee. Ilibidi amfate. Alimwambia hivi, pilot, mtoto wa Ali
Senin oğlu. Yani
ambaye alikuwa ni mpwa wako, ambaye alichukua jina lako, nani ambaye aliweza kumuua?
adını öldürmüş biliyor musun?
Hivi unamjua? Unamjua?
basacaksın çekmek için.
Ambia ili uweze kuchukua picha lazima uweze kupiga hapa. Basi mtoto anapiga piga picha zile.
Anne, hadi babamla sizin fotoğraf.
Mama, basi mngepiga picha pamoja na baba. Mimi nataka niwapige picha pamoja.
Ne olur baba.
Tafadhali baba, tabasamu basi. Basi Nedim anaona kawivu fulani hivi, lakini kwa Ozlem anafurahi, anaona nafasi. Mtoto anapiga picha, picha fulani, vipozi fulani vya mbalo kama Sevda ataliona hili itakuwa ni balaa jingine. Kwa Nedim anajisikia vibaya. Haya basi sawa,
Hacer ver koyalım şunu şöyle.
hii iweke hapa, twende ukasafishe mikono ili tuje kula.
Sen ellerini yıka.
Picha inasafishika, inang'aa kweli kweli. Nedim inamuumiza ile picha.
Şanslısın.
Una bahati sana.
Oğlum olması için neler vermezdim.
Mimi ningeweza kuacha kila kitu kwa ajili ya kuwa na kijana kama huyu na familia nzuri kama hii.
Peşindesin.
Amesema unataka nini na kwa nini umekuja?
Buraya.
Lengo lako ni nini haswa?
Hasret gidermeye geldim Ali.
Amesema ni muda mrefu sana tujaonana Ali, kwa hiyo niliamua nije.
Bu arada
Lakini
Süleyman olanları anlattı.
Ozlem ameweza kuniambia kuhusu Suleiman. Ilinihuzunisha sana pia.
Ama ben sana defalarca söyledim.
Lakini nilishai kuambia
Bu kadar bağlı kalırsan
kadri unavyozidi kuchukua mission ndivyo malipo yake yanavyozidi kuwa makubwa. Akamwambia
Bana akıl verebilecek
wewe ndo mtu wa mwisho kunifundisha mimi. Akamwambia ndio.
ben haklı çıkmışım gibi
Ni huruma sana. Nilikuwa sahihi kabisa kwa yale ambayo nilikuwa nimekufundisha.
diye
Na nitaendelea kurudia na nilirudia kila wakati.
büyük oldu.
Kadri unavyozidi kuingia kwenye mission ndipo utalipa kwa gharama kubwa zaidi.
Sen durdu galiba oğlunu.
Nahisi kuna mtu ambaye ulikuwa umeingilia kwenye kazi yake na alikuwa anataka kuue, si ndio?
Evet. Sevda'nın babası öldürmüş.
Akaambia ndio, nafahamu babake Sevda ndiye ambaye aliweza kumuua Koksal.
Onu Köksal mı öldürmüş?
Kwa hiyo Koksal ndo ambaye alimuua huyo mtoto. Alimwambia ndio.
Evet.
Ndio, Koksal ndo ambaye aliweza kumuua mtoto Ali.
Neden?
Kwa hiyo kwa nini alimuua?
Bilmiyorum.
Mimi sijui, lakini kuna mtu ambaye aliweza kumlazimisha afanye hivyo.
Abim de o adamı, yani o aşağılık herifin
Lengo lake lilikuwa aweze kumuua kakaangu huyo mwenda wazimu.
yeğenimin kanını yerde bırakmamış.
Kwa hiyo kakaangu aliweza kulipiza kisasi cha mjomba wangu.
Peki o
Akaambia lakini huyo mwenda wazimu, huyo mpuuzi ambaye alimuua mjombako, unamjua?
aşağılık hiç biliyor musun? Bilmiyorum.
Ala, mimi simjui.
Bilmiyorsun demek.
Umjui kabisa?
Vedat.
Akamwambia Vedat, kwa nini ambacho kinaendelea? Mbona kama vile unazunguka zunguka hivi?
Yeğenim Süleyman'a bu
Kwa nini umekuwa mtu ambaye umevutiwa sana, unataka sana kujua kuhusu mpu wangu Suleiman?
bile bakmaz. Konuşsana lan.
Wakati hata angekuwa hai sura yake usingetaka kuiona kama ulivyofanya kwa Dijan. Anaangalia risasi ilikopigwa pale.
bu işe bulaştırmanın ne sana
Anamwambia sitaki Suleiman aweze kuingia kwenye hii biashara.
ikimizin arasında.
Hii ibaki kati yangu mimi na wewe. Kama kumalizana tumalizane mimi na wewe. Sitaki pilot aweze kuingia katika hili.
Boş ver pilot.
Alimwambia huna haja kujisumbua na hili, ngoja mimi niondoke.
Sen kafanı yorma. Nereye lan?
Akamwambia unaenda wapi sasa? Ha?
Suyu açan sen yapmıyorsun
Umeanzisha topic kabla tujamaliza alafu unaondoka. Ni yako nini sasa? Mbona nashindwa kuelewa?
zaten sen Vedat.
Unajua umekuwa mtu wa ajabu sana siku hizi. Nashindwa kuelewa kabisa. Nijibu maswali ambayo nimekuuliza. Lakini Vedat hakumjibu. Vedat hakujibu chochote kile, aliamua aondoke.
Git Vedat git. Git.
Akamwambia nenda tu Vedat, nenda.
Kaç benden.
Kimbia, unikimbia hivyo siku zote.
Hadi beyler sofra hazır. Buyurun.
Jamani, hamjaingia tu mezani?
Ben ekmeği
Basi twendeni mkale.
Neyin peşindesin?
Amesema nini ambacho ulikuwa unataka na kwa nini umeweza kurudi tena?
Kariyer hedeflerimi gerçekleştirmek için diyelim.
Nipo kwa ajili ya kazi za maisha yangu.
Vazgeçmişsin.
Uliweza kumtupa wewe.
En iyi
Wewe ulikuwa ni mwanafunzi wangu mzuri sana.
her şeyden elini eteğini çekmiş olması beni hayal kırıklığına uğrattı.
Unajua nilihuzunika sana ulivyoweza kumchukua wewe.
Bunlar
Lakini kipindi chochote ulikuwa uko tayari kuacha kila kitu kwa ajili ya huyu.
vermeye hazırdın.
Değil.
Lakini wewe umekuwa msaliti siku hizi.
Vazifenden vazgeçmişsin.
Naona siku hizi umeacha mission zako, lakini bado uko vile vile, haujabadilika kabisa.
Biz.
Ya
Akaambia hapana.
yanılıyorsun aslında.
Umekosea.
Çok.
Kiukweli umekosea. Mimi nimebadilika sana.
Eskiden
Kwa mfano, kipindi cha nyuma nilikuwa ninaogopa sana kwa kitu ambacho ungeweza kukifanya.
senin yapabileceklerinden, sadece senin yapabileceklerinden.
Lakini sasa hivi siwezi, kwa sababu wewe sio puppet tena. Sikuogopi kama zamani. Sasa hizi naweza nikajua wapi ambako umejificha.
Ve beni iyi dinle. Seni bir de ailemin yanında
Kwa hiyo uwe makini sana. Sitaki kukuona karibu na familia yangu tena.
yerlerin
Kwa sababu popote utakapojificha mimi naweza nikakupata sasa hivi.
yiyeceğini aklına iyice sok.
Mimi sio mjinga wa kunipumbaza. Naweza nikakuua.
İçini görüyorum.
Naweza nikakujua popote pale ambako ulipo. Wachezee wengine lakini sio mimi.
O kadar emin olma.
Usio na uhakika na hilo sana Ali. Hapo mtu na mwalimu wake bwana. Hivi kwa mfano mtu akisema amejaribu kukutafuta wewe katika sehemu zako za asili zote na ameshindwa kukupata, lakini mimi nikajua, kwa sababu najua hiyo ndio mbinu yako pekee ya kujificha.
Biri seni bulmaya çalışır. Filan başlar. Senin için saklanmalı göz önü.
Unapenda sana kujificha,
Çünkü kimsenin görüneni aramak gelmez.
upende kukaa mbele,
Hatta en
ila wewe unapenda mtu asimame mbele yako.
ziyaretinde lüks bir
Najua sasa hivi utakuwa umepanga hoteli fulani ya luxury.
Bu.
Akaambia Mungu wangu, umenikamata, yaani umejua siri zangu, nitafanya nini sasa?
Ne yapacağım?
manyak.
Akaambia acha kujifanya mjinga, maniac, we mwenda wazimu, sitaki uendelee kumfuata mke wangu na mwanangu tena, umeelewa?
Defolup gidiyorsun. Bir daha da da ulaşmıyorsun.
Kaa nao mbali, sitaki uweze kuwasogelea.
Kıskançlık kokusu alıyorum senden.
Nahisi kama vile una wivu hivi eh?
Biliyor musun bu kokuyu?
Na unahisi hivyo pia?
Yazık değil mi eski karına?
Kwa hiyo unamuonea wivu mke wako ambaye umemwacha.
Kadın gibi sevgiye.
Huyu ni kama wanawake wengine, anahitaji kupendwa, hauwezi kumcontrol kwa sababu wewe umpendi huyu tena, si mke wako tena, mwache awe huru.
Böyle güzel. Sevgiden mahrum.
Ah, kusura bakmayın ya.
Jamani, vipi, mbona hamji mezani kula?
Üstünü ıslatmıştı. Onunla uğraştım. Siz oturmamışsınız daha.
Basi njoeni tukae.
Ya Özlemciğim ben
Akaambia Özlem, mimi bwana sitakula chakula iko, kuna sehemu naenda.
Aa, neden?
Vipi, kwa nini tena?
böyle...
Akaambia si unajua kazi zetu, nimepigiwa simu hapa, kwa hiyo inatakiwa niende.
Hay Allah.
Basi sawa.
Hoşça kal Özlemciğim. Çağırıyorlar falan.
Hay Allah ya.
Basi Nedim ilibidi aage.
Hoşça kal Özlemciğim.
Alimwambia ubaki salama mpendwa Özlem, kisha akamkisi hivyo. Ali anaona wivu eh. Haijalishi mtu hata kama umemwacha, siku zote tunapenda kuona maex wakiwa wanateseka.
Görüşürüz Ali.
Tutaonana Ali. Ali anamkata jicho kweli kweli. Huyu ni mwalimu wake, lakini wote walikuwa wanampenda mtu mmoja enzi hizo. Sasa jamaa karudisha upinzani tena. Piloti yuko ofisini eh. Anasubiria simu, pengine Duygu atampigia, lakini wapi.
Yok ya.
Anamwambia ni muda mrefu, masaa mengi sana ameshapita, haujapiga simu. Nini kibaya?
Yaptım acaba kıza?
Kuna kitu chote kibaya ambacho kimetokea?
Uzun zaman sonra
Basi huku Elfa akiwa pamoja na Ezgi, no, akiwa na Duygu, anamchukua mwambia leo kuna party ambayo wanaenda kukutana, wasichana tupu, lakini sidhani kama ni kweli.
hem dedikodu düşelim. Ne yapıyorlar? Çok tatlı bir yerde burayı.
Na pilot aliweza kumpigia simu, anamuuliza wapi ambako unaelekea,
Kızım?
Ha,
maana ni muda mrefu sana hawajaongea tangu asubuhi.
diyorum bir müsaade eder misin? Efendim pilot.
Na kusikiliza pilot akamwambia Duygu amesema ni muda mrefu sana hujanipigia, kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi,
Ya yaptım galiba. Sen de aramayınca. Bir.
ni muda mwingi hujanipigia, kwa hiyo nataka nisikie sauti yako.
İyi yapmışsın.
Mimi niko salama.
Sen ne yaptın?
Kwa hiyo unafanya nini?
Dışarıda mı?
Mbona kama uko nje hivi?
Evet.
Kuna sehemu naenda, kuna party, mimi na wanachuo wenzangu.
Kızlarla toplandık.
Ha. Kız kıza yani.
Kwa watakuwa ni wasichana tupo. Basi sawa.
İyi yapmışsınız. İyi.
Vizuri. We nenda tu. Basi sawa, tutaonana baadaye.
Görüşürüz.
Sawa. Kwa hiyo waliweza kuagana hivyo.
Vay be iki gözümün çiçeği. Aşkımız illegal oldu artık rahatça görüşemiyoruz ama sen...
Amesema nisipokuona kwa muda mchache tu napagawa.
Neyse.
Sijui wapi ambako unaelekea.
Ben de...
Angalau saizi naweza nikarelax kidogo baada ya kupata angalau simu yako.
Alo.
Aliweza kupiga kwenye simu ya rafiki yake anaitwa Kemal.
Oğlum görüşemiyoruz.
Akamwambia Kemal, vipi? Muda mrefu sijakuona.
Olur olur.
Kwa hiyo basi nitakuja. Na kuahidi, wala usijali.
Tamam. Kapat şimdi geliyorum hadi.
Nakuja hapo hapo.
Hadi kapat.
Kabla hujakata simu hiyo nitakuwa tena nishafika hapo. Naye ana appointment anaenda na rafiki yake anamfuata.
Tarafta bizimkiler.
Ezgi amekuja mpaka huku, ila anashangaa mbele anamwona Ahmet ndo yuko kule.
Hah, bak şu masadalar.
Hani kız kız olacak demiştin.
Akamwambia hapa watakuwa wasichana. Tukamwambia ndo hivyo, hata mimi sikujua.
Sevgilince diğerleri de
Ila kwa sababu Yasmini amekuja na boyfriend wake na wengine watu wakajua akaweza kuja.
Söylersen seni asla affetmem.
Kwa hiyo hukuweza kujua. Sasa mimi sikujua Duygu. Akaambia uone aibu basi, kwa nini umenidanganya?
Ben geri dönüyorum.
Mimi naondoka hapa, unaenda wapi tena?
kadar gel millet
Basi angalau uje tu useme hata hai alafu uondoke.
dedikodu o zaman bilmiyor musun?
Usifanye hivyo. Tutapiga umbea pale.
Bilirse asıl ne olur sen bilmiyor musun?
Canım şimdi pilot nereden bilecek?
Sasa pilot atajuaje? Lakini unasema kwamba pilot akijua, pilot hawezi kujua kitu.
Hadi uzatma.
Unakaa mara moja alafu unaondoka, atajuaje pilot bwana? Basi ilibidi amlazimishe. Ahmet anachokitafuta atakipata kwa kweli.
Hoş geldin.
Akamwambia karibu sana.
Gelsene.
Karibu ukae.
Tamam. Teşekkürler.
Basi ilibidi wakae, kila mtu na mtu wake, yani kapo zimekamilika.
Neden öyle soğuk davrandın Nedim'e?
Hivi kwani umekuwa vile lakini kuna kitu kibaya ambacho kimetokea?
Bir şey mi var Ali?
Alican, sen fotoğrafımızı
Adijan, nenda kaeke picha yako chumbani kwako. Tafuta sehemu nzuri uweke mwanangu, sawa?
bir daha Nedim'le görüşmeni
Amesema sitaki uonane na Nedim tena.
O niye o?
Kwa nini?
Nedim senin
Huyu si rafiki yako wa zamani lakini?
sorma Özlem.
Akamwambia usiulize.
Sadece dediğim,
Fanya kama vile ambavyo nimekwambia.
seni arasa da karşına çıksa
Sitaki uonane naye tena, wala usipokee simu yake. Umenielewa?
Yemek yemeden mi gideceksin?
Kwa hiyo utaondoka bila kula?
bir daha beni yemeğe çağırdığında sürpriz yapma.
Kwa surprise zako kama hizi ambazo unaniletea, siwezi kuendelea kuja kila siku kama hivi. Surprise za kijinga kama hizi sizihitaji tena. Adija ni mwanangu. Kwa upande wa Ozlem anajiona kama vile amewini hivi. Anajua kumbe Ali bado ana wivu na yeye. Bado anampenda. Basi Ali moja kwa moja anapiga simu kwa Mr. Kutbey.
Efendim Ali.
Kurt Bey.
Na kusikiliza Ali, Mr. Kutbey.
İstanbul'a dönmüş.
Mani yake amerudi tena, yule mwenda wazimu amerudi, amesema umemuona.
De gör.
Biraz önce.
Amesema alikuwa karibu na Ozlem pamoja na Alican. Alikuwa anataka nini?
Niye İstanbul'a döndü bilmiyorum.
Sijajua kwa nini, lakini amerudi Istanbul.
Derdi belli.
Na hisi lazima kutakuwa na tatizo kati yangu mimi ama na wewe.
Ama mutlaka.
Lakini inatakiwa uwe makini sana.
Bak bunu sana söylüyorum.
Yote nakwambia haya, lengo kwamba uweze kujilinda, uwe makini,
Ne iyi yap, ne al diye.
Tamam.
hajakuja bure huyo mtu.
Tamam.
Sawa Ali, nashukuru.
Ne yapacağım ben?
Anasema nitafanya nini sasa?
Bu manyak belasından nasıl kurtulacağım?
Nitawezaje kumuondoa huyu mwenda wazimu?
Teşekkür.
Basi huku wanaagiza agiza vinywaji.
Yıllara meydan okuyorsun Duygu.
Amesema unajua miaka mingi imepita, lakini Duygu hujabadilika kabisa.
Gel. İnsan hiç mi değişmez? Ne zaman baksam bunun
Yaani uko vile vile ese. Pindi ninapokuangalia.
gibi de.
Sadece ben.
Akaambia sio mimi tu, kila mtu hajabadilika hapo.
Baksana gibi dur.
Wote unaowaona wako vile vile.
Yasemin'e bak.
Evet.
Yasmin, lakini wakawa wanaendelea kupungua mmoja baada ya mwingine.
Yıllardan beri.
Amesema ni miaka mingi sana tujakuwa pamoja. Basi na pilot pia anakuja eneo lile lile ambalo yuko Duygu.
Vay.
Hii hoteli inamilikiwa na rafiki yake na huyu ndio rafiki yake.
Oğlum caz yapma.
Anaambia usizidishe, nimeshafika. Basi karibu ndani, nimekuandalia sehemu nzuri sana ambayo itakuwa imetulia.
Unutma.
Twende basi.
Eyvallah.
Basi tuingie. Ilibidi aweze kuingia ndani. Huko ndani yupo Duygu.
Dans edelim mi?
Yok.
Anambia twende tukacheze basi. Akamwambia hapana Ahmet.
Hadi gel.
Simama bwana, tafadhali. Akamshika mkono hivyo.
Kırma beni hadi.
Hayır, dans etmek istemiyorum.
Ile pilot anageuka.
Hey. E bana, simuona mkono ulivyokaa eh? Nasema tukutane katika sehemu ya 258, maana mambo yanaenda kuwa moto, mambo ni fire. Hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the supernatural voice, voice of Africa, the voice killer, the king himself.